Serikali ya kaunti ya Kisii imetakiwa kuweka mikakati na sheria ya kusitiri mamia ya watoto wanaorandaranda katika mji huo. Kauli hiyo imetolewa na afisa mkuu wa shirika moja lisilo la kiserikali Dancun Omondi, ambaye alikuwa akizungumza mjini Kisii wakati wa kuwasaidia watoto hao kwa vyakula na ushauri nasaha, akisema kwamba wengi wa watoto hao wamejipata mitaani kutokana na mizozo ya familia zao pamoja na mihadarati.
Hata mkipenda kunisaidia.
Wenye wanaongoza ile center ni vijana. Ndiyo, twende tukazike huyu kijana. Kwa huzuni, ninaomba tafadhali.
Tunaitikia mwito wa watoto wa mitaani, ambapo kwa mara nyingi sana kumekuwa na watoto wengi kabisa katika mji huu, na siku ya leo tuko hapa kuweza kusemezana nao, kuweza tukaomba pamoja nao na kuweza pia kuwahimiza na kuwatia moyo. Tunaomba kabisa katika serikali ya Kisii, tafadhali, kuna watoto wengi katika mtaa wa Kisii. Ningeomba kwa hisani ya wakaji wa Kisii, tafadhali muweze kusimama kwenye pengo. Serikali muweze kujali hawa watoto, muwe na mikakati, mipango kabambe ambapo itaweza kufanya hawa watoto baadhi yao waweze na mahali pa kuweka kichwa usiku.
Kama sisi watoto tuko na talent, kuna talent wanajua kupiga mpira, kuna wengine wanajua sharuni, wengine wanajua kukimbia. Tunaomba serikali iangalie watoto sana.
Surura surura kwa kutafuta lisho ya siku na hatupati vizuri. Sasa ningeomba serikali iweze kutusaidia hata malazi na chakula ambapo tunaweza jisuiria kama sisi watoto ambao tumekuja hapa Daraja Mbili.